Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi an-nujumul ihtida. Amma ba'd, ndugu zangu wapenzi watukufu watazamaji, leo nataka nizungumze kuhusiana na faida ya swala za haja. Ndugu zangu, haiwezekani hata kidogo mtu akaishi katika ulimwengu akawa hana matatizo hata kidogo. Kwa hivyo ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuwekea mambo mbalimbali ya kuweza kutatua matatizo yetu, lakini wanachuoni wetu pia vile vile wametuwekea njia mbalimbali ambazo za kutatua matatizo yetu kwa kutumia hizi ibada mbalimbali. Nyingine ambazo zimepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na nyingine zimepokewa kutoka kwa wanachuoni. Na wanachuoni wa maana wakieleza jambo, ina maana ni kwamba wao ndio mawarithi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-ulama warathatul anbiya. Kwa ndugu zangu, mkononi na kitabu kinaitwa Makarimul Akhlaq walwasilatul Udhma fi Shamail Mustafa Khairil Wara. Mashallah, kitabu cha zamani kabisa hiki cha Imamu Abu Hanifa. Katika kitabu hiki ameeleza ya kwamba akasema, swalatu man aswabahu hammun au ghamun au kanat lahu ila Allahi ta'ala haja. Swala kwa yule ambaye amempata mawazo, huzuni, akawa ana mawazo kibao kiasi kwamba anakurubia kujinyonga namna yalivyomkamata mawazo hayo, au ana haja. Haja hii ima anayo haja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, au ana haja kwenda kwa watu kutatuliwa jambo lake, na anaogopa pengine anaweza akakataliwa asipate haja hiyo. Kwa hiyo hapa mwanachuoni huyo ametuwekea njia za kutatua matatizo kama haya. Kwa anasema huyo atakachokuwa anatakiwa akifanye, yusalli rak'ataini, ataswali kwanza rakaa mbili, yakra'u fi kulli wahida minhuma alhamdulillahi marra wa inna anzalnahu 13 marrat. Ataswali rakaa mbili, utaswali rakaa mbili, rakaa ya kwanza utasoma surati al-Fatiha, halafu utasoma inna anzalnahu mara 13. Baada hapo unakwenda kurukuu, unakwenda kusujudi. Ukirudi katika rakaa ya pili tena utaswali utasoma suratul Fatiha katika rakaa ya pili, suratul Fatiha, na utarudia tena inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alf shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Bila shaka ni sura ambayo kwamba katika juzu wa Amma watu wengi wanaifahamu. Utaisoma sura hii mara 13. Kisha utakwenda kurukuu na utakwenda utatadili, utakwenda kusujudi. Sasa nasema fa idha sajada, atakaposujudi sasa hapa utasema maneno yafuatayo, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba katika sehemu hizi za swala kuna sehemu ambazo za tasbihi tu, lakini katika sehemu za swala nyingine kama katika sijida, anasema hapa muombeni Allah subhanahu wa ta'ala sana, faqaminun ayustajaba, ni hakika kujibiwa. Sema lililo bora ni kusoma ni kuomba kwa kutumia lugha ya Kiarabu. Anasema Allahumma farijal hammi wa kashifal ghammi, Allahumma farijal hammi wa kashifal ghammi wa mujiba da'watil multarin, wa mujiba da'watil multarin, wa ya rahmana dunya wa rahima al-akhirah, salli ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Warhamni rahmatan tutfiu biha anni ghadhabaka wa sakhataka watughniyani biha amma siwaka. Baada ya maneno hayo ya kuyazungumza, asema thumma talsiqu khaddahu al-ayman, thumma talsiqu, kisha utafanya hivi, talsiqu khaddahu al-aymani, utaambatanisha, utaweka kitukuta chako thumma yalsiqu, kisha ataambatanisha khaddahu al-ayman, kitukuta chake cha kuume. Kitukuta ni sehemu hii iliyo karibu na sikio. Hapa ndio sehemu utaiweka katika ardhi bil ardhi, katika ardhi. Wayaqulu, na atasema maneno haya, ya mudhilla kulli jabbar, ya mudhilla kulli jabbar, wa ya muizza kulla dhalil, wa bihaqika qad balagha almajhudu minni fi amri kadha wa kadha. Hapa mtu atataja jambo lake, fafarij anni, kisha baadaye thumma yalsiqu khaddahu al-aysar bil ardi, kisha atageuka tena, utalaza upande wako wa uso kwenye kitukuta upande huu mwingine wa kushoto utaweka katika ardhi, kuonyesha kwamba wewe unadhalilika mwisho wa kudhalilika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayaqulu, na atasema mithlu dhalika, mfano wa hayo. Thumma yaudu, kisha atarudi. Thumma yaudu ila sujudi, kisha atarudi kwenye sida yake, ala jabahati, kurudi katika japa lake la uso tena. Wayaqulu mithla dhalika, atasema mfano wa hayo. Fa inna Allaha taala, hakika Mwenyezi Mungu alikuwa ametukuka, yufariju ghammahu, atayaondosha hayo mawazo yake, huzuni zake, basi vyote Allah subhanahu wa taala ataviondosha. Ndugu zangu, hii ni swala muhimu kabisa katika swala za haja, ambayo hii haiachi tatizo lolote. Una mtatizo mkubwa ulioshindikana, basi ukiswali swala hii Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akakuondoshea matatizo hayo. Kwa maana hayo basi, yule ambaye atataka zaidi na zaidi, kama hawezi kuswali swala kama hizi, hajui kusoma, hawezi kusema hali yazungumza, basi njia ziko nyingi sana za kutatua matatizo haya kwa kutumia dua nyingine ambazo kwamba wanachuoni hawa au katika kitabu hiki cha wanachuoni wa kale basi zimo badala yake. Kwa hivyo ni kwamba tutaasiliana kwa namba za simu ya mkononi ambayo ni 0620 15 85 85 15 65. Narudia ni 0620 85 15 65. Ndugu yenu Nuruddin Ibn Hemed kutoka hapa Handeni mkoani Tanga, katika yani hii Tanzania, katika huu mji wa Tanzania. Kwa wale ambao wako nje wanaweza katupata kwa kutumia WhatsApp, basi tunawasiliana na wenzetu walio kule China, walio South Africa, walio kule Washington Marekani, fa alhamdu wanatupata kwa WhatsApp katika simu hiyo hiyo, katika namba hiyo hiyo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa ila liqa.